Jinsi ya kuepuka makosa wakati wa kuanzisha biashara ya stationery ni mwendelezo wa video zinazotolewa na Tan Business Channel. Sasa hivi kuna wajasiriamali wengi wanafanya biashara ya stationery. Kuna wale ambao wamefanikiwa katika biashara ya stationery, lakini kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya biashara ya stationery ni ipi? Siri ya mafanikio ya biashara ya stationery ni pale mjasiriamali anapotekeleza taratibu zinazokubalika za kuanzisha na kuendeleza hiyo biashara ya stationery. Kukosekana mafanikio ya biashara ya stationery hutokea wakati mjasiriamali anapofanya makosa mbalimbali yanayosababisha kuanguka kwa biashara. Video hii inaeleza makosa ambayo mjasiriamali anapaswa kuepuka wakati anaanzisha biashara ya stationery. Sasa hebu tuangalie makosa ya kuepuka wakati wa kuanzisha biashara ya stationery. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya stationery yenye mafanikio, basi ni muhimu kuepuka kufanya makosa 12 kama yafuatavyo. 1. Epuka kosa la kutokuwa na lengo la kuanzisha biashara ya stationery. Biashara ya stationery ni ya ushindani mkubwa kwa kuwa kuna wajasiriamali wengi wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo ili kulijaribu soko na ujitambulishe kwa wateja. Hakikisha unatengeneza kundi maalum la wateja ambao watakuunga mkono wakati unapoanzisha biashara kubwa stationery. Ikiwezekana, fanya hayo majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara stationery ambayo itakuwa endelevu. Namba 2, epuka kosa la kutochagua aina ya wateja utakaowahudumia. Ni vizuri kuchagua aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni kwa mfano mashule, vyuo, taasisi mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali, lakini pia wateja wa kipato cha kawaida, kipato cha kati na hata kipato cha juu. Namba 3 ni epuka kosa la kutofahamu mahali walipo wateja wengi. Kupata wateja wengi, inashauriwa kuanzisha biashara stationery karibu na maeneo ya masoko, kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na viwanda, karibu na taasisi na ofisi za serikali na kadhalika. Hizi ni sehemu zenye mkusanyiko mkubwa wa watu. Namba 4, epuka kosa la kutochagua eneo zuri la kufanya biashara stationery. Kama unataka biashara stationery iwe endelevu, ni muhimu uchague sehemu nzuri ya kufanya biashara. Sehemu nzuri ni ile ambayo haina ushindani wa biashara. Kama sehemu ina maduka mengi ya stationery, basi ni dhahiri kutakuwa na hali ya kugombea wateja ambayo sio nzuri kibiashara. Namba 5, epuka kosa la kutokuwa na mfumo wa kuendesha biashara stationery. Usianzishe biashara stationery bila kuweka mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Ni muhimu kuwa na mfumo ambao utasaidia kupatikana kwa ufanisi na udhibiti wa mapato na matumizi. Namba 6, epuka kosa la kutofanya uchaguzi mzuri wa wafanyakazi. Usifanye kosa la kuajiri wafanyakazi ambao sio waaminifu kwenye masuala ya pesa. Vile vile usiajiri wafanyakazi ambao wana lugha isiyo nzuri kwa wateja. Kwa ujumla, unatakiwa uwe na wafanyakazi watakaotoa huduma nzuri na hivyo kuwa kivutio kwa wateja. Namba 7, epuka kosa la kutokuwa na business plan inayotumika kama mwongozo wakati wa kuanzisha biashara.
Usianzishe biashara stationery bila kutengeneza business plan. Business plan ni mwongozo utakaokusaidia wakati unaanzisha biashara stationery. Namba 8, epuka kosa la kutokuwa na mtaji wa kutosha wa biashara stationery. Usianzishe biashara stationery bila ya kuwa na mtaji wa kutosha kwa ajili ya biashara ya stationery. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako ya stationery. Kwa habari zaidi, angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara yoyote kwenye YouTube channel ya Alimwmabola. Namba 9, epuka kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Epuka kosa la kutokuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara stationery. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ili ufahamu kama unapata faida au hasara. Namba 10, epuka kosa la kutokuwa na taratibu za kutengeneza taarifa za biashara mbalimbali. Epuka kosa la kutokuwa na taratibu za kutengeneza taarifa za biashara za wiki, mwezi na hata mwaka. Taarifa za biashara husaidia kuelewa mwelekeo wa biashara kwa kipindi cha wiki, mwezi na hata mwaka. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa wakati wa kuanzisha biashara ya stationery. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.